Tunaanza leo insha Allahu taala darasa yetu hii na aya ya 4 ya Surati al-Baqara. Tunaanza darasa yetu hii inshallah na aya ya 4 ya Surati al-Baqara ambayo Allah Jalla Jalaluhu akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wabil akhirati hum yuqinun. Hiyo aya ni mfululizo wa aya zote ambazo tumezisoma za Surati al-Baqara, ambazo napenda kadhalika tuzipitie tupate kuyahifadhi maana yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Walladhina, na wale ambao, yu'minuna, wanayamini, bima unzila ilaika, yale yote ambao yameteremshwa kwako, wama unzila min qablika, na wanayamini kadhalika yale yaliyoteremshwa kabla yako, wa bil akhirati hum yuqinun, na ni wale ambao wanahakikisha kwamba kuna maisha mengine ya akhira. Hizo zote ni sifa za waumini. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, wacha Mungu. Alladhina, ni wale ambao yu'minuna bima unzila ilaika, wanayaamini yale yaliyoteremshwa wewe, anaambiwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wama unzila min qablika, na yale ambayo yameteremshwa kabla yako wewe Muhammad. Wabil akhirati hum yuqinun, na wanayakinisha na kuhakikisha ya kwamba kuna maisha ya akhera, kuna maisha ya baadaye, kuna maisha ya baadaye yatakuja baada ya wao kuondoka hapa ulimwenguni. Hao ndio wacha Mungu. Asiyekuwa na imani kama hiyo, huyo si mcha Mungu. Hata akisema mimi ni mcha Mungu, lakini imani yake haiko huko, bado yeye hajakuwa mcha Mungu. Chambilecho wanavyuoni wetu wanatuambia wal ayatu, na aya hii ya 4 ya Surat al-Baqara, kama hiya wadhiha, kama vile ilivyo waziwazi, tatahaddathu, inazungumza an thalathi mawdu'at, ni mawdhu tatu. Almawdhu alawwal, mawdhu ya kwanza, al-imanu bima unzila ala Muhammadin, ni kuwa na imani na yote yale ambayo ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilichoteremshwa kwa Mtume Muhammad ni nini? Wa huwa al-Qur'anul Karim, ni Qur'ani tukufu. Mtume alayhi salatu wasallam akaletewa Qur'ani tukufu. Huko nyuma saa zote twasema Qur'ani tukufu hivi sasa iko katika msahafu huu. Huu msahafu Umebeba sura 114. Huu sawa. Sura 114. Ndani yake muna yale maneno alioletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura 114. Sasa basi wacha Mungu ni wale ambao wanayaamini yote yaliyoko ndani ya kitabu hiki alioletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, wanaamini yale yaliyoletewa mitume kabla yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna suhufu Ibrahim, kuna Taurat Musa, kuna Daud, kuna Zabur Daud, na kuna na Injil Mtume Isa alayhi salam. Kuongezea na Qur'ani, hivyo ni vitabu vingapi? Vitano. Yote yaliyoko ndani wacha Mungu wanayaamini, bali Qur'ani imekusanya yote yako hapa. Hawa ni wacha Mungu. Asiyekuwa na imani kama hiyo bado yeye hajakuwa mcha Mungu, bado yeye hajakuwa mcha Mungu kabisa. Halafu anaamini siku ya mwisho, akhira. Akhira, anaamini kwamba kuna akhira. Neno akhira neno la Kiislamu zuri kabisa, lina maana ya maisha ya baadaye. Hivi sasa wanaadamu wanaondoka mmoja mmoja. Leo yuondoka huyu twenda mzika, kesho ondoka yule twenda mzika, kesho kutwa yule twenda mzika. Tusidhani kwamba watupwa wale, wanakwenda kuwekwa kwa ajili ya maisha ya kesho. Iko siku itafika ulimwengu huu Mola Subhanahu wa Ta'ala atauondoa na alete ulimwengu mwingine, ndio unaitwa akhera. Kwa hivyo sisi tuamini kwamba maisha haya ni kweli kama tunavyoyaona ni kweli, na kuna na maisha ya baadaye yatakuja ya kweli. Usije ukasema kama wale wapotofu wanavyosema mwanadamu akiondoka mbasi. Usiseme maneno kama hayo. Usiseme maneno kama hayo. Kuna ulimwengu wa kesho akhera utakuja na mambo yake makubwa zaidi kuliko yale mambo ya sasa. Hebu nataka tuziliwaze nafsi zetu kwa maneno haya tuliyosema, kwa maneno yafuatayo. Kwanza, tunasoma aya kuanzia aya ya 5 mpaka aya ya 7 katika surati Al-Hajj. Katika surati Al-Hajj Allah Jalla Jalalu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa tara al-ardha hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Maneno mazuri kabisa ya Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu atuambia maneno yafuatayo: watara al-ardha hamidatan, utaiona ardhi hii imetulia kame, hamna mazao, na yale yaliyokuwako yamekauka. Kweli au si kweli? Kweli kabisa. Utaiona ardhi imekauka kame, hakuna mvua, hakuna chochote. Allah jalla jalalu anasema fa idha anzalna alaiha alma, pindi tunapoteremsha maji juu ya ardhi hii, Ihtazzat, huanza kutikisika, warabat, na ikaumuka kama vile linavyoumuka amri, wa ambatat, na ardhi hiyo ikaotesha, min kulli zawjin bahij, kila aina ya mmea mzuri. Halafu dhalika, yote hayo yanafanyika bi anna Allaha huwa alhaq, watu wapate kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye wa haki na kweli, wa annahu, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhyi almauta, atawafufua wote waliokufa, wa annahu, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir, ni muweza wa kila kitu. Wa anna as-sa'ata, na tupate kuhakikisha ya kwamba kiyama atiyatun, kiko njiani kinakuja, la raiba fiha, hakina shaka ndani yake. Wa anna Allaha, na ya kwamba Mwenyezi Mungu yab'athu man fil qubur, atawafufua wote walioko makaburini. Hakuna mmoja atakayebakia huko. Wale wote waliokufa na kazikwa, Mwenyezi Mungu atawafufua waje katika ulimwengu mwingine mpya. Hiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kweli, na wewe hakikisha kwamba maneno hayo ni ya kweli, wala usiwe na shaka. Ukimuona mtu amepotoka juu ya maneno hayo, mwelekeze njia ya sawa. Kama huna la kufanya, msomee aya za 5 na 7 za Surat al-Hajj. Wa tara al-ardha hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma ihtazzat warabat wa anbatat min kulli zawjin bahij dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Msomee hizo aya kama ana matatizo apate kurudi kwa Mola wake. Hata wewe kama umetatizika, soma hizo aya upate kujirekebisha, urudi katika njia ya haki. Ulimwengu huu unakwenda na utamalizika, na ulimwengu mwingine unakuja mwingine kabisa na mambo yake ambayo ya ajabu, mazuri mazuri kabisa kwa wale ambao waliofanya mazuri, na matatizo kwa wale ambao hawakufanya mazuri. Sura nyingine ambao nataka tujiliwaze nayo, tusome katika surati An-Nazi'at. Tukisoma An-Nazi'at tutakuta maneno yafuatayo. Allahu Jalla Jalalu alisema hivi katika Qur'ani, yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idha kunna 'idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Yaqulun, wanasema wanadamu, a inna, makafiri hawa sio Waislamu wanasema maneno haya, a inna lamarduduna fil hafira, sisi tutarudishwa tena katika maisha mengine yasiyokuwa haya mapya. Wanasema maneno hayo, a idha kunna idhaman nakhira, hata kama tutakuwa tumekuwa mifupa iliyooza. Qalu, wakasema tena makafiri, tilka idhan, basi marejeo hayo karatun khasira, ni marejeo ya hasara. Mwenyezi Mungu anajibu anasema, fa innama hiya zajratun wahida, kitakachofanyika ni mvivio mmoja tu. Fa idhahum bisahira, kitahamaka wanadamu watajiona katika kitu kipya ambacho hawajakiona katika maisha yao. Kuna kuja ulimwengu mwingine mpya wa ajabu ambao watu hawajauona katika maisha yao. Yote hayo yanasemwa ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika sura tukufu. Hapa nimesoma surati al-Hajj na hii surati an-Nazi'at. Hata kama sikutaja hapa harufu ni aya gani na aya gani, lakini nafikiri sote tumehifadhi surati an-Nazi'at.
Ukisoma Suratu Naziat utayakuta haya maneno, yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Sitaki kusema mengi katika aya hiyo. Tuje katika aya ya mwisho ya katika mfululizo wa hizi aya tano ambazo tumezianza tangu mwanzo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salat wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا منهم يا رب. Tunakuja kwenye aya ya mwisho hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wote walio na sifa kama hizo, ulaika ala huda min rabbihim, hao wanakwenda juu ya uongofu kutoka kwa Mola wao. Wale walio na imani kama hiyo tulioitaja, wanakwenda wakiwa wanaandama uongofu kutoka kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika, na hao walio na sifa kama hizo ambazo zimetaja katika hiyo aya, humul muflihun, ndio watakaofaulu mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika humul muflihuna, na watu wenye sifa kama hizo ndio watakaofaulu mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Waambiwe nyinyi mumefaulu. Kufaulu ni lugha ya Kiswahili ya Kiarabu. Kiswahili chenyewe hasa kufaulu nkufanyaje? Kushinda. Kijana wangu ananiambia kufaulu ni kushinda. Watakuwa washindi siku ya Kiyama, sio? Hawa ambao wana sifa hizi nne watafaulu mbele ya Mola wao, kwa maana watashinda kila kitu wanachokitaka kizuri wakipate. Inshallah nasi tuwe humo inshallah. Chambilecho wanavuoni wetu, wanasema inna hadhihi al-aya, aya hii aya ambayo tumeisoma hivi sasa, inna hadhihi al-aya biwuduhi kalimatiha, kwa uwaziwazi wa maneno yake, tahdina ila mawdu'ain, inatupeleka katika maudhu mbili. Almawdhu alawwal, maudhu ya kwanza, hiya aya hiyo bayanun, inafahamisha waziwazi anna mawqif almuttaqina, ya kwamba msimamo wa wacha Mungu mawqifun sadid, ni misimamo au ni msimamo mzuri kabisa wa sawa. Fahum, hawa wacha Mungu, ala alhidaya sairuna, wanakwenda katika mwenendo barabara ya uongofu. Wale wacha Mungu wanakwenda katika barabara ya uongofu. Hiyo ni maudhui ya kwanza ambayo inatuongoza ni nino aya hii. Maudhui ya pili, anna taqwa, ya kwamba ucha Mungu tariqul falah, ndiyo njia ya kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmuttaquna, na wale wacha Mungu, ila aljannati ya yahtadu au muhtadun, ila aljannati muhtadun, wanaelekea kwenda peponi. Nasoma tena aya hii, maneno haya. Wanavyuoni wanasema inna hadhihi alaya, aya hii biwuduhiha au biwuduhi kalimatiha, kwa uwaziwazi wa maneno yake, tahdina ila mawdhu'aini, inatupeleka katika maudhu mbili.
Aya gani hiyo? Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Aya hii kwa uwaziwazi wa maneno yake inatupeleka katika maudhuu mbili. Maudhuu ya kwanza hiya, aya hii bayanun, ni ufafanuzi wa waziwazi, anna mawqifa almuttaqina, kwamba msimamo wa wacha Mungu mawqifun sadid, ni msimamo wa sawa. Fahum, wao wacha Mungu, ala alhidayati sairuna, wanakwenda juu ya uongofu. Almawdhu thani, maudhu ya pili ya aya hii, anna taqwa, ya kwamba ucha Mungu tariqul falaha, ndiyo njia ya kufaulu katika maisha. Walmuttaqun, na wale wacha Mungu, ila aljannati muttajihuna, wanaelekea peponi. Ukifika nyumbani wewe mwenyewe jiulize, mimi ni mcha Mungu? Halafu ujijibu useme ndio au sio. Wewe mwenyewe kabla hujaulizwa ni mtu. Wewe mwenyewe ukifika nyumbani, au muulize mtoto wako mkubwa au ahali yako, mtoto wangu mimi ni mcha Mungu, akwambie ni mcha Mungu au si mcha Mungu. Au muulize mkeo, mke wangu nakuuliza neno la kweli kabisa, mimi wanionaje, ni mcha Mungu? Akwambie ni mcha Mungu au bado. Kama kuna pahali bado hujakuwa sawa sawa napo atakwambie, lakini una hivi, una hivi, una hivi. Na ukiambiwa una hivi, una hivi, usije ukasema ushaanza. Anaishi na wewe kawaida, anakujua sana, hasa mwanao, hasa mtoto wako, hasa mkeo. Mnajuana sana wewe na mkeo. Wewe kila mmoja amjua mwenziwe ni mcha Mungu au si mcha Mungu. Kila mmoja anamjua mwenziwe ni mcha Mungu au si mcha Mungu. Muhimu ni kwamba maneno mazuri kabisa ya wanavyuoni wetu kwamba wacha Mungu wako katika njia ya uongofu na wanaelekea peponi. Ambaye hajakuwa mcha Mungu, hajakuwa katika njia ya uongofu, wala bado hajaelekea kwenda wapi? Kwenda peponi. Hajaelekea kwenda huko kabisa. Tujiliwaze nafsi zetu kwa maneno haya yafuatayo. Tusome aya za 15 mpaka aya 16 katika surati Az-Zariyat. Tunajiliwaza tu na maneno mazuri ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Hawa wacha Mungu hawa. Nasoma tena haya maneno. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Hao ni wacha Mungu. Karibu Sheikh. Allah Jalla Jalaluhu anasema maneno yafuatayo: innal muttaqina, hakika wacha Mungu, hakika wacha Mungu siku ya Kiyama, fi jannatin, watakuwa katika mabustani mazuri mazuri wa peponi, ya peponi, wa uyun, na chemchemi za maji. Wako peponi na huko peponi kuna chemchemi za maji. Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanayatumia yale ambayo Mola wao amewapa. Innahum, hakika wao wacha Mungu, kanu, walikuwa, kabla dhalika, kabla hawajayapata hayo, muhsinin, ni wenye kufanya wema. Wema wao ni upi? Kanu Walikuwa qalilan min al-layli ma yahjaun, wanalala kidogo usiku, wanalala kidogo usiku. Wakati mwingine anautumia katika ibada zake, analala kidogo tu usiku. Kuna wengine mashallah wajaliwa, kilala masaa mawili aona amelala sana, aona amelala sana, lakini wanalala kidogo usiku. Usiku mwingi wanaofanyia kazi ya kumwabudu Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, ya kumuomba Mola wao, labda na kusoma Qur'an. Taimu kubwa kabisa ya usiku wanafanya hivyo. Kanu, walikuwa qalilan min al-layli, sehemu chache ya usiku, ma yahjauna, ndio wanaolala. Wabil ashari, na nyakati za pepo za kucha, nyakati za pepo za kucha, yani karibu na kwataka kuwa asubuhi, yastaghfiruna, wanamtaka msamaha Mola wao. Wanafanya mambo mengi ya ibada, wakiona karibu usiku utamalizika huo, sasa wanaanza kumtaka msamaha Mola wao na makosa yao waliofanya nini, waliyafanya. Qalila min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa fi amwalihim, na katika mali yao ambao Mwenyezi Mungu aliwapa, haqqun, kuna haki maalum lisaili wal mahrum, kwa wale wanaopita pita wakiomba na wale walionyimwa ni Mwenyezi Mungu. Ankaye nyumbani kwake, pia nyumbani kwake ameweka labda hapa kuna shilingi fulani, hapa kuna pesa fulani, asema yule mwenye kuomba nitampa hii, yule maskini anayemjua kwa maskini hizi ndizo zake na hizi ndizo zangu za kula, na nyingine za kufanya mambo yangu ya mwenye mazuri mazuri katika ulimwengu huu. Atakuwa pesa zake anzigawanya mafungu mangapi hizo? Mafungu matano. Pesa zake Muislamu anazigawanya mafungu matano. Fungu la kwanza lisikizeni vizuri, wa fi amwalihim, na pana katika mali yao, haqun, haki maalumu lisaili, kwa mwenye kuomba, wal mahrumu, na alionyimwa na yeye mwenyewe, alafu na za kufanyia mambo mema katika ulimwengu huu. Kuna mambo mengi mema mengi kabisa yataka kufanywa katika ulimwengu huu, pia ameweka fungu ya kwamba hizi kuna kitu fulani chataka kutengenezwa nitatengenezwa, kuna kitu fulani chataka kufanywa nitafanya, kuna kitu fulani, maadam pesa anazo. Kwa hivyo Muislamu katika maisha yake anafanya kazi zake, lakini mali yake aliyonayo anaigawanya mafungu, mengine ya Mungu, mengine yake mwenyewe. Ndio maneno haya Allah Jalla Jalaluhu anayosema hapa. Nasoma tena, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal muttaqin fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-saili wal mahrum. Hivyo ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake wanaomuogopa yeye, wacha Mungu. Wajipange nafsi zao, wajigawanye nafsi zao na mali zao katika kumtumikia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, katika kumtumikia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mazuri mazuri hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika kitabu chetu hichi Qur'an. Kwa kufika hapa ndugu zangu mnaonisikiliza, kwa kufika hapa ndugu zangu mnaonisikiliza, tumekamilisha aya tano ambazo aya tano hizo zimebeba maudhui yafuatayo. Katika kitabu changu nimeandika maudhui tisia, lakini wewe hisabu na wewe huenda ikayamazidi au yamepungua. Hizi aya tano ambazo tumezisoma zina maudhui tisa. Maudhui ya kwanza, innal Qur'ana al-Karim Kwa hakika Qur'ani tukufu kitabu hidaya, ni kitabu cha uongofu, linnasi waljinni, kwa binadamu na majini. Majini pia kitabu chao ni hiki hiki kama sisi wenzi wao. Wako walioongoka na wako ambao hawajaongoka. Kwa hivyo Qur'ani tukufu hizi aya tano maudhu zake za kwanza ni hizi. Maudhu ya kwanza, innal Qur'ana al-Karim, kwa hakika Qur'ani tukufu kitabu hidaya, ni kitabu cha uongofu, linnasi waljinni, kwa wanadamu na majini. Pili, innal Qur'ana al-Karim, kwa hakika Qur'ani tukufu yad'u ila al-imani bil ghaib, inawaita waja wa Mwenyezi Mungu waamini kwamba kuna mambo ya ghaib yako katika ulimwengu huu, wasije wakaghafilika. Na tukasema taban ghaibu ya kwanza ni nini? Ni Allah jalla jalalu, ndiye ghaibu ya kwanza. Kiambia wal imanu bil ghaib, kuamini mambo ya ghaib. Ghaibu number 1 ni Allahu jalla jalalu ambaye haonekani, lakini yuko, alama zake ni ulimwengu huu ambao hukuuleta wewe, hukuutengeneza wewe, na wewe ukiondoka waingizwa katika ardhi hii hii, siku ya kiyama itakuja. Yote hayo hayaonekani mpaka uyaamini kwa imani yako sahihi. Inaitwa al-imanu bil ghaib. Kwa hivyo kuna masala yanaitwa ya al-imanu bil ghaib, kuyaamini mambo yako lakini hayaonekani kwa macho yetu. Tunayaamini kikweli kweli kabisa kwamba kwa sababu Qur'ani imeyataja. Qur'an ukifungua tangu mwanzo mpaka mwisho inazungumza mambo mengi kabisa, mengineyo ni kwamba watu waamini ghaib. Na ghaibu ya kwanza ni nani? Ni Allahu jalla jalal. Tatu, innal Qur'an al-Karim, kwa hakika Qur'ani tukufu yahusu almu'minina, inawahimiza waumini ala iqamati salati, kusimamisha swala. Kila siku tunasema kuna tofauti ya kuswali na kusimamisha swala. Hata kwetu hapa msikitini zile Ramadhani za kwanza ya misikiti tende, sasa imepwaya. Wako wapi wale ambao walikuwa wakijaza misikiti hii? Wako huko kwa majumbani wako, lakini waona kumbe yale yale tu ya nini, yuko nyumbani ankaa, ashakuwa mvivu. Kuna wengine waswali kikweli kweli, wengine hawaswali kikweli kweli. Lakini Qur'ani tukufu inawaumiza waumini wasimamishe swala, inawahimiza waumini wasimamishe swala. Hao wanaosimamisha swala na wanaoamini ghaib na wanaotoa walichoruzukiwa, hawa ndio wacha Mungu. Nasoma tena tuyasikia haya maneno. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salat wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minhum ya rab. Kwa hivyo iqamatu salati, kusimamisha sala ni kitu kinahimizwa ni kitabu chetu Qur'ani tukufu. Hilo jambo la tatu. Jambo la nne, Qur'ani tukufu yunadi ila al-infaq fi sabilillah, inawalingania waja wa Mwenyezi Mungu watoe katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tano, Qur'ani tukufu yunadi ila al-imani bima unzila ala Muhammadin, inawalingania waja wa Mwenyezi Mungu wayaamini yote alioteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alioteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadha alkitab min awwalihi Ila akhirih wa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yako katika kitabu hiki na yako katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote hayo Qur'ani inalingania kwamba watu wayaamini wala wasidharau, kwa sababu ni mambo mazuri kabisa. Sita, Al-Qur'an, inna al-Qur'an al-Karim, Qur'ani tukufu, yunadi ila al-imani bima unzila ala ar-rusuli qabla Muhammad, kuyaamini yale yote yaliyoteremshiwa mitume kabla waliokuweko kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao ni wale ambao tumewataja. Saba, Qur'ani tukufu yunadi ila al-iman bi anna hunaka hayatan jadidatan, ya kwamba kuna maisha mapya baada hadhihi alhayat, baada ya maisha haya, wahia, na maisha hayo almarufa ni yale yanayojulikana bil akhirati, kwamba kuna maisha ya akhera. Ukisikia maisha ya akhera, jua kwamba hayo ni maisha mapya ambayo yatakuja baada ya kuondoka ulimwengu huu. Ulimwengu huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauondoa na alete ulimwengu mwingine. Wala usije ukawa na shaka na maneno hayo. Na ukimuona mtu anafanya shaka na maneno hayo, mpe mawaidha mema kabisa, mpe mawaidha mema kabisa, asije akajihadaa katika maisha yake akaona mimi hivi nilivyo nikiondoka basi. Nane, innal muttaqina, hakika wacha Mungu, ala alhidayati sairuna, wanakwenda juu ya uongofu, wanakwenda juu ya uongofu. Tisia, inna taqwa, hakika ucha Mungu, tariqul falah, ni njia ya kufaulu. Wa anna almuttaqina, na ya kwamba wacha Mungu, ila aljannati muttajihuna, wanaelekea peponi. Aya tano tulizozisoma kuanzia mwanzo mpaka hapo tulipofika, zinakusanya maudhuu ngapi? Maudhuu tisia hizo. Ukifika nyumbani wewe ziregelee zile maudhuu tisia ambazo kama huna, mwambie mtu aliyerekodi kama huyu kama yule, hebu niletee ile CD, nitaka kuyahifadhi yale mambo tisia ambayo Qur'ani inalingania watu wawe nayo. Mambo tisa Qur'ani katika hizi aya tano inshallah imetuambia mambo tisia mazuri kabisa. Ukizisoma kama umesahau, usije ukasahau kabisa kabisa. Tafuta njia ya kuweza kuyahifadhi katika maisha yako. Tafuta njia ndugu yangu ya kuweza kuyahifadhi katika maisha yako. Imamu yupo bado tunao mtu bado sana kabisa, bado sana, toka 20. Tunaingia katika aya nyingine, tunakuja katika aya nyingine, aya 6 ya surati al-Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innal ladhina kafaru, kwa hakika wale ambao wamekufuru, yani hawajatamka shahada ya iman, sawaun alayhim, ni sawa kwao, aandhartahum, uwaonye, am lam tundhirhum, au usiwaonye, la yu'minuna, wao hawataamini, hawawezi kuamini kabisa, maadamu wako katika ukafiri na wamepata muhuri wa ukafiri. Kuna watu katika ulimwengu huu hukufuru mpaka wakapigwa chapa cha ukafiri, kapigwa muhuri ga huyu mkafiri. Hata afanye nini, atakufa nao ukafiri, na huyo ni mtu wa motoni. Hata afanye nini, maadamu amepigwa muhuri, amfanye ukaidi we mpaka kaja kapigwa muhuri, huyo ni mtu wa motoni. Wewe hata umwambie nini, unajisumbua bure. Nasoma tena maneno hayo, Innal ladhina kafaru, hakika ya wale ambao wamekufuru, sawaun alaihim, ni sawasawa kwao, aandhartahum, uwaonye, am lam tundhirhum, au usiwaonye, la yu'minun. Kabla hatujataja maudhuu za hii aya, tuanze na maneno ya kilugha. Asli ya neno al-kufru katika lugha ya Kiarabu as-satru wat-taghtiya, ni kustiri na kufinika. Asli ya neno kafiri ni ukafiri, ni kufinika kitu kisionekane. Ndio maana neno ukafiri. Ukisema kafara, maana yake amefinika katika lugha ya Kiarabu. Kafara ndio asili yake lugha ya Kiarabu neno kafiri. Wakasema wanavyuoni, wa min hadha almaana, kulingana na maana haya ya kilugha ya kwamba ukafiri asili yake ni kufinika, sumia azzarau, yule mkulima ameitwa kafira, ni kafiri, liannahu yughatti alhabba, kwa sababu yeye anafinika mbegu. Mkafiri yule mkulima kawaida katika lugha ya Kiarabu huitwa kafir. Nikikuona umemwona yule kafiri, nikikwambia umemwona yule kafiri, sikukusudia kafiri yule ambaye hataki kuamini. Kafiri ambaye ni mkulima, kazi yake ni kulima, akapanda mbegu akafinika. Kiarabu anaitwa kafir. Hiyo neno la kwanza la Kiarabu. Tusome aya zifuatazo. Aya 20 peke yake katika Surat Al-Hadid. Allahu Jalla Jalalu anasema maneno yafuatayo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma tahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Aya 20 katika surati Al-Hadid. Nisoma tena. A'udhu billahi minash shaitani rajim. I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Maneno makubwa kabisa ya Allah Jalla Jalalu. Allah Jalla Jalalu anasema maneno yafuatayo: I'lamu, jueni enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuhusia, i'lamu, jueni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, annama alhayatu dunya, ya kwamba maisha ya dunia haya tunaoishi sisi, laibun, ni mchezo tu kama mchezo mwingine unaonekana katika dunia, walahwun, na ni upuuzi, wazinatun, na ni pambo, watafakhurun bainakum, na ni kufakhiriana baina yenu tu. Huyu anajifakhiri kwa huyu, huyu anajifakhiri kwa huyu, huyu mimi nina hivi, huyu mimi nina hivi, wewe una nini, mimi nina hivi. Ndio maisha ya kidunia yalivyo hiyo. Watakathurum fil amwali wal aulad, na maisha ya dunia ni watu kuzidisha mali na wana. Huyu anatafuta pesa anazo, lakini hazimtoshi, labda katika akaunti yake ana milioni 5. Kila akiangalia ile milioni 5 sema kumbe sijakuwa na pesa mimi. Yuendelea, Atafuta nyingine apate kuingiza pale, ziwe 5, 6, 7, 8, hata akiwa na 10 aona bado. Hayo ndio maisha ya kidunia. Kila mmoja anatafuta pesa azidishe katika akaunti yake. Wal aulad, na watoto. Wale watu wasiopenda wana, wanaokula madawa ili wasizae, hao bado hawako katika uongofu. Lakini kawaida mwanadamu akiwa huru, akiwa yuko safi, apenda awe na mali na apenda awe na watoto. Akiulizwa na watoto wangapi wewe, asema bado nina mtoto mmoja tu. Ah, mmoja tu. Mfanyaje, sina la kufanya. Wale wengine ambao wanawaona wenzi wao wana watoto wengi, wao hawana watoto, ni mmoja wawili, wanahuzunika kabisa. Bali huwahusudu wale walio na wana. Huwahusudu wale walio na wana. Akamhusudu kwa sababu ana watoto, yeye hana. Ilhali ya kwamba maisha, mambo ya mtoto ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau adh-dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan. Hiyo ni kazi ya Allah Jalla Jalaluhu. Kwa hivyo maisha ya kidunia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na nasema tena Mwenyezi Mungu asema ilamu, jueni, annama alhayatu dunya, ya kwamba maisha ya kidunia laibun, ni mchezo kama mchezo mwingine wowote ule. Mchezo huchezwa kisha ukamalizika. Mchezo huchezwa kisha ukamalizika. Wale waliokuwa ma international players leo watu wazima. Leo watu wazima pia hataki kuangalia huo mpira, ambapo alikuwa watu wanamhusudu katika mpira. Leo kuwa watu wazima. Ni mchezo, mchezo ukichezwa unamalizika. Mwanadamu anazaliwa mtoto, anakuwa, anakuwa, na kwa kijana mzuri, kijana mzuri, kisha anarudi, anaanza kuinama, mgongo unazama, anarudi katika hatu uzima, ashakwisha huyo. Akionekana watu wengine marafiki zake ambao anaenda, wewe kuisha wewe, kuisha wewe. Kwa hiyo maisha ya dunia ni mchezo. Mwenyezi Mungu anasema walahu, na ni upuzi kabisa, wazinatun, na ni mapambo tu, watafakhurun bainakum, na ni kujifakhiri kati yenu. Huyu anajifakhiri kwa huyu, huyu anajifakhiri kwa huyu, huyu anajifakhiri kwa huyu. Basi ndio maisha ya kidunia. Watakathurun fil amwali wal aulad, na maisha ya dunia ni watu kuzidisha katika mali na watoto. Kamathali ghaithin, ni kama mfano wa mvua ambayo ajaba al-kuffara, imewafurahisha wakulima, nabatuhu, mimea yake. Mvua inyesha vizuri, alafu mimea ikaota mizuri, wenye kulima wakafurahi kabisa na mimea hiyo. Thumma, kisha mimea hiyo yahiju, huanza kukauka, fatarahu musfarra, ukaiona iko katika rangi ya manjano kabisa. Thumma yakunu hutaman, kisha huwa mabaki, ishakauka mile mimea yote nkauka ila la chini. Wa fil akhirati, na kesho akhera, adhabun shadidun, kuna adhabu kali, wa maghfiratun, na msamaha, min Allahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wamefanya mazuri, wa ridwanun, na radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dunia ni mchezo unamalizika, halafu kuna maisha ya kesho akhera. Kesho akhera kuna mambo mawili, adhabu kali kwa waliofanya maovu na msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa waliofanya mema na radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataambiwa radhiyallahu anhum wa radhu anhu, dhalika alfawzu alazim. Wama alhayatu dunya, wala hayakuwa maisha ya kidunia illa mata'ul ghurur, ila ni starehe ya kumdanganya mwanadamu. Na maisha ya dunia ni starehe ya kumdanganya mwanadamu. Kila alichonacho anakifurahia duniani humu, lakini ni pale pale tu. Kisha kuna maisha mengine yanayokuja. Je, kesho umejitengenezea kesho hiyo inayokuja au hujajitengenezea? Kama hujajitengenezea kesho inayokuja, anza leo. Anza leo. Kama bado hujaitengeneza kesho, anza leo. Kuna kesho inakuja baada ya maisha haya. Anza leo kutengeneza akhira yako kabla wewe hujaondoka hapa akhira. Anza kuitengeneza. Umri hauangaliwi kama saa.
Hakuna anayeona umri wake, yuko ukasema nimebakisha miaka mingapi vile? Waweza kudhani nimebakisha miaka mingapi kwa muuliza mwenzio? Asije akakwambia ibaki kama 6 tu 7, anakudanganya. Umri hauangaliwi kama saa. Hiyo ni siri ya nani? Ya Allah jalla jalalu. Kama hujatengeneza, tengeneza maisha yako. Kama umeghafilika, zundukana na kughafilika, urudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na uikumbuke kila siku aya 6 ya Surat Al-Hadid ambayo nimeisoma hapa. Kila siku ikumbuke na isoma tena. A'udhu billahi minash shaitani rajim. I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Maisha ya kidunia ni starehe ya kudanganya tu, usije ukadanganyika na starehe za maisha ya kidunia. Imam, imebakia dakika ngapi? Bado 7 peke yake. Nikupe nafasi imu dakika 7 utuliwaze nasi. Kwa nini utaki? Naam? Naona saa zangu zinakwenda mbio kabisa. Maisha ya kidunia ni maisha ya kumdanganya mwanadamu. Zundukane, zundukana, usidanganyike na maisha ya kidunia. Kimbilia akhira, kimbilie Mola wako, fanya kazi kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Dakika 7 zilizobaki, haya maneno yanayokuja maneno makubwa kabisa, nitayasimamisha hapo. Mbele kuna aksamul kufr, vigawanyo vya ukafiri. Ukafiri unagawanyika vigawanyo vingapi? Maudhu kubwa ambayo natamani kama ingekuwa tunarudi kesho tukaja tukazungumza vigawanyo vya ukafiri, lakini mpaka Alhamisi ijayo ndio tutakuja zungumza vigawanyo hivi vya ukafiri inshallah. Ukafiri unagawanyika vigawanyo vitatu. Sitaki kusema leo, maudhu kubwa kabisa ambayo inshallah tutakuja kuizungumzia siku ya Alhamisi ijayo inshallah taala. Hivi sasa natoa nafasi kwa mtu yoyote ambaye ana mushkili ataka kuniuliza, niulize katika hizo dakika zilizobakia. Nafikiri sasa zimebakia 5 tu kama hivi. Naam. Allahu Akbar. Hakuna mwenye neno lolote. Haya, tuinueni mikono tumuombe Mola wetu inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma altuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma akfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajjil bi farajika alayna wa ala kafati al-muslimin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على خير خلقك محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.